Shalom, natumaini wazima guys, afya tele, mnajua navyowapenda. Leo bwana, nimewaletea story mbaya kidogo au mbaya. Nilitafutwa na mtu ambaye dada yake ndo katendekewa na iko kitu. Dada yake yeye hana simu za WhatsApp wala hana simu za TikTok, ni viswaswadu tu, lakini aliamua kushare na mimi. Mpaka nikaongea na huyo dada yake, nikampa moyo kwa vile ninavyoweza, lakini najua kiatu chake siwezi kukibeba. Umeelewa? Story inaanza hivi, huyo dada alifiwa na mume wake muda kidogo. Alifiwa na mume wake ambaye huyo mume wake alimwacha na watoto wawili, mtoto kijana na mtoto wa kike, ambaye wa kike kwa bahati, sisemi ni bahati mbaya, mi naona ni watoto nawapenda pia. Alizaliwa na ulemavu wa ngozi, umeelewa? Aliwalea watoto wake kwa shida. Mama ni mpambanaji sana, na vuadisiwa mpaka kapambana vya kutosha. Mume wake hakumwacha na kitu chochote, kapambana mpaka akaja akajenga nyumba nzuri tu, akawa anaishi bado na watoto wake. Na wajua wanaume wa sasa hivi akishakuona na nyumba nzuri na mali, anajua hapa alipi kodi, afanyi nini, kila kitu cha bure, utajipendekeza mpaka utamwamini kwa yeye ndo mume. Akakubali kuolewa na mwanamume mwingine akiwa na watoto wake wawili, wa kiume na wa kike, ambaye huyo wa kike bwana mpaka anakuja kumuoa amemkuta wa kike ana miaka 12, wa kiume alikuwa mkubwa zaidi ana miaka kama 14, 15. Katika hayo mahusiano watu waliyawekea question mark nyingi, ndugu aliyakataa, lakini yeye sababu alipenda, watu hawakuwa na la ziada. Unajua mapenzi hayaingiliwi. Akaja bwana mpaka akafunga ndoa, wakawa wanaishi wote. Ila dada yake yeye anafanya kazi ya kupika mjini Kurasini, karibia na mambo ya bandari bandari kule. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba ni mama ambaye anadamka kwenda kutafuta mazagazaga ili akaweze kuwahudumia wateja wake huko Kurasini. Siwezi kumtaja jina na sidhani wamama hao ni wengi sana wapikaji Kurasini. Lakini kama haijalishi, inaonekana story inajulikana sana. Basi huyo mama akawa anatoka asubuhi na mapema, anarudi anaenda kazini kupika. Lakini huku nyuma huyu ambaye alinipa story sasa alipata kidogo matatizo kwa mumewe. Akasema ngoja niende kwa dada nikapumzike. Kufika pale ilikuwa mushkeli kidogo, yule baba hapendi watu pale nyumbani. Nyumbani nyumba ya dada yao, yeye kaikuta, lakini sababu ni mume hataki watu. Bana akalazimisha. Dada mtu pia akamwambia, huyu hapa nilikuwa naishi naye, kanilelea watoto wangu huyu, na ana chumba kwenye hii nyumba, kwa nini unamkataza kukaa? Basi yule baba kwa aibu akamwacha. Lakini huyu dada ananihadisia, anakuambia nilianza kunote vitu vya tofauti tofauti. Cha kwanza alikuwa na note yule binti alikuwa ni muoga, ana amani, maisha yake ni ya kutetemeka tetemeka, ambaye huyo mwenye ulemavu wa ngozi. Lakini yule wa kiume amechangamka sana na akili zake yani sio za kawaida. Magrupu, matendo yake sio ya kawaida. Kumbuka dada yeye anaamka asubuhi, watoto tayari wanajitegemea, huyu mmoja yuko la 7 sijui, huyu mwingine yuko la 6. Kwa hiyo ni watu wakubwa. Na binti mwenyewe hata nikikuonyesha picha hapa, kwa the way alivyo, yani anaonekana baba yao alikuwa giant, yani ni mdogo, miaka 12 ni mdogo, 13 ni mdogo, lakini ana mwili mkubwa. Basi huyo dada akaanza kunoti vitu vya ajabu. Umeelewa? Kafika kipindi shemeji yake huwa anapenda kumtuma yeye kuliko watoto.
Anaweza kamuita shemeji, naomba kanunulie kitu fulani, labda shemeji kaenda kanunulie kitimoto. Anajua kabisa, yani yeye hakujua, lakini yeye alikuwa anaenda kununua sababu alikuwa na yeye anapewa kidogo, anakula, anaburudika hivyo. Basi akawa tu haelewi, hana amani. Mwisho wa siku akamwambia dada, hivi watoto wako ushawahi kukaa nao chini na ukawauliza wana shida gani? Wao wana shida gani hao? Hawana shida yoyote, wangekuwa na shida wangenishanieleza. Wanangu wako free sana na mimi, sijui nini nini nini. Dada unalikizo hata kukaa na watoto. Nitaipata wapi mdogo wangu tena? Na wewe umekuja ndio ukae nao watoto wako uwalee. Wamekuzoea. Sawa. Siku hiyo anakuambia niliaga. Naelekea wapi? Kwa boyfriend tena. Si ndio nishachika, naenda zangu kwa boyfriend. Natoka, boyfriend akanipigia simu. Akasema usitoke, na kutumia hiyo nauli kama umefika mbali, rudi, mimi nimefiwa na hapa niko njiani naelekea wapi? Morogoro. Naona. Basi yule dada sababu alishakaribia kwa boyfriend wake, hakuwa na maana. Akamwambia nilienda kwa wivu kuangalia, ni kweli nikamkuta hayupo, majirani nakwambia ameondoka, amepatwa na msiba, basi mimi nikarudi. Sasa yule haikujulika, Anaisa aliaga hakurudi nyumbani, au muda aliotoka ule nyumbani ulikuwa ni mbaya kwa wanavyosema. Kwa hiyo inaonekana watu wote nyumbani walikuwa wanajua yeye harudi. Kurudi hiyo nyumba ya dada yake haina geti. Kurudi akagonga mlango, kagonga sana, mlango haufunguliwi. Mara dakika kadhaa akaja akafungua yule wa kiume. Ila yule wa kiume akiwa ana mashaka mashaka, yani kama ana amani. Ema mdogo umerudi? Hey, yani hakuwa na raha. Lakini baadaye akawa ameingia chumbani kwake. Kutoka anamuona yule wa kike anatoka chumbani kwa mama yake saa 6 usiku. Mbona wewe anatoka huku? Mara shemeji yake akatoka. Vipi? Mbona umerudi bila taarifa? Sijui nini. Akamwambia hamna. Mimi nimerudi tu nilipokuwa naenda, hapakuwa na swala lile, swala lilifuata alikuwa halikufanyika. Lakini yule binti anakwambia nilikuwa roho inaniuma sana. Nikaingia chumbani kwa yule mtoto wa kike. Nikamwambia, nikamuuliza, nikamwambia wewe mbona umetoka chumbani kwa baba yako usiku? Mama mdogo umeniona? Umeona anashtuka. Mama mdogo umeniona? Akamwambia yeye nimekuona. Unatoka chumbani. Mama mdogo usimwambie mama, uoga ule. Ndo hapo story kaanza kutolewa. Kumbe yule baba mule ndani wa kambo anawazagamua watoto wote wawili, wa kike na wa kiume. Huyo wa kiume anaonekana ndo kashazoea mpaka kazoea tena. Mamdogo wake alivyokuwa na mbana, anahadisia idhifu kwamba yani tendo ashalikubali. Ila huyo wa kike ndo anahadisia kwa uchungu. Kuja kujua akasema hapa ni hatari, nikishamwambia huyu baba anachokifanya nitapelekwa, ataweza katuua humu ndani. Yule mama akasubiri mpaka asubuhi wameamka, akampeleka yule msichana hospitali. Yule msichana jamani, alichoniambia ni kwamba ameshaharibika sehemu zake za siri za nyuma. Yule msichana, kumbuka ile ngozi yao sio nzuri, ana vidonda vidonda kabisa, vinanuka vinanuka vinanuka. Dokta akasema huyo mtoto mbona anaonekana ameshaharibika mpaka kaharibika tena, na anaonekana bado anaendelea kutumiwa. Huyu ni mtu wa namna gani, mnyama kiasi gani? Yule dada alichanganyikiwa na kwamba yani nilichanganyikiwa, Mama King Lion, nilichanganyikiwa. Karibu watoto wote wawili, wa kike na wa kiume. Atakuja kumhadisia dada yake vipi na mambo yalienda vipi baada ya kugundua hayo yote. Part 2. Ubize wa mama. Ui, haya.